Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na kitu ambacho kuna page hapa imeandika kuhusiana na the way Harmonize anavyomkubali ALIKIBA kwa namna moja au nyingine na jinsi gani anavyohusudu ngoma zake. Kama juzi tu hapa jana tumeona kwamba Harmonize ameipa shout out ngoma ya Utu na akadai kwamba anataka ALIKIBA aimbe wimbo huo wa Utu ambao ni wimbo namba 11, oh, sorry, wimbo namba 14 katika album ya The Only One King by King Kiba. Sasa this time around kuna media hapa imeandika imesema bwana msanii Harmonize ameonyesha heshima kwa mwanamuziki mwenzake Bongo Flava ALIKIBA kwa kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya kwenye tasnia ya muziki wa Bongo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram hapo jana alichapisha video fupi iliyokuwa na ikichezwa wimbo huo wa ALIKIBA ambao unafahamika kwa jina la Utu. Kisha akatamani ALIKIBA bwana awepo katika siku ya kumvalisha pete mpenzi wake. So ni kwamba watu wanadai kwamba huko mitandaoni kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanamkubali sana ALIKIBA, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ukizingatia kwamba Harmonize hapo awali alikuwa anamkubali sana Diamond, lakini baada ya kujitoa katika lebo hiyo basi moja kwa moja bwana tukaona kwanza moja kati ya vitu ambavyo alivifanya Harmonize ni kwamba alimfollow ALIKIBA na vitu vingine kama hivyo. Na sasa hivi tunaona kwamba kuna uwezekano wa urafiki kati ya hawa wawili, yani kati ya Harmonize na ALIKIBA kuna uwezekano wa urafiki kwa sababu Harmonize amekuwa akijitahidi sana kupush na kuhakikisha kwamba anakuwa na ukaribu mkubwa sana na ALIKIBA. So hivyo ndio vitu ambavyo tumeviona na tumeona hata picha walikuwa wamepiga pamoja na vitu vingine kibao. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba Harmonize anaweza akaja kufanya kazi, yani collaboration kati yake na ALIKIBA, kutokana na kwamba wawili hawa wanaonekana kwamba hawana matatizo na kila mtu ana matatizo na mwenzie. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.